Zoezi zuri na kwa wimbo wa heshima ya nchi yetu Tanzania. Sasa tukae. Siku ya leo ni siku ya maombi ya kuiombea amani nchi yetu. Tunaenda mbele za Mungu na mbele ya Watanzania wenzetu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba waungane na sisi kuiombea nchi yetu. Biblia inatutaka sana kuiombea nchi. Lolote linalopungua, lolote lililo dhaifu, si kazi yetu wachungaji kuingia kwenye kulaumu. Kazi yetu ni kuomba. Si kazi yetu kulalamika. Hekima ya Mungu haiwezi kuja bila kuombea serikali zetu. Bila kuombea serikali yetu, hekima ya Mungu haiwezi kuja. Lawama haijengi, ila inabomoa. Wachungaji, najua wakati fulani tunashika nafasi mbili, uraia na uchungaji. Lakini nafasi yetu kubwa ni uchungaji. Uraia wetu tukiuingiza kwenye lawama wakati sisi tunatakiwa kuomba, tutasahau kuomba, tutalaumu. Na mtu yeyote mwenye lawama huwa hawezi kuomba vizuri, kwa sababu mahali popote ambapo unakuta watu wanalumbana, kila mmoja anajua ana haki, si ndio jamani? Ukikuta watu wanavutana, wanagombania jambo fulani, unafikiri kuna mmoja anajiona hana haki? Wote wanajiona wenye haki. Sasa wachungaji, bila kuwaombea watu hawa wapate hekima kutoka kwa Mungu, tunaweza tukaongeza moto. Niombe radhi kwa wote ambao tumesikika tukiwa upande wa lawama, Mungu atusamehe, na waliotusikia watusamehe, kwa sababu sio kazi yetu kulaumu. Kazi yetu ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukiitwa kusema tutasema, lakini mahala ambapo hatujapewa kusema hatujapewa. Na hili nataka niseme, wakati wa kusema kama haujafika ni kutwanga maji kwenye kinu. Ninamkumbuka Musa alipotoka, amekuwa akatambua wana wa Israeli Misri ni taifa la Mungu, akayaona maonezi wanayoonewa wana wa Israeli, akataka kusema na kuwa mwamuzi. Mara ya kwanza akamkuta Misri anampiga Mwisraeli, akamkamata, akampiga, akamuua, akamfukia kwenye mchanga. Kesho yake anakuta Waebrania ama wana wa Israeli peke yao wanapigana, na mmoja aliyeonekana ndo mdhulumaji wa mwenzake akamzidi mwenzake nguvu. Anamwambia, kwa nini unampiga mwenzako wakati ni kabila moja? Yule mwenye kumdhulumu mwenzake alimjibu akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Ni nani amekusimamisha utuamue? Unataka kuniua kama ulivyomuua yule jana? Ni kwa nini Musa anakanushwa asiendelee kuwa mwamuzi? Alikuwa hajawekwa kuwa msemaji. Na yule mtu aliyemkanusha Musa alikuwa ametumwa kabisa na Mungu kwamba amkataze, sio wakati wa Musa kuwa msemaji. Na ilifika mahali Musa alipogundua amefanya kosa. Unajua kuwa msemaji bila kupewa mamlaka kufanya makosa ni kwingi. Musa amefanya mauaji, alafu anataka awe mwamuzi. Yupo mtu ambaye Mungu alimtumia kumkataza yule mdhulumaji, ni Mungu alimwacha mwambie. Kwa nini? Wana wa Israeli walikuwa wanavuna walichopanda. Mnanielewa? Walikuwa wanavuna walichopanda, na Mungu aliwaacha waende utumwani Wakajifunze kuwa na upendo. Na Mungu alimuinua Farao makusudi ili Farao awafundishe unyenyekevu. Farao awafundishe kumtegemea Mungu. Nataka nikwambie, katika habari hii kuna fundisho kubwa sana kwa wana wa Mungu. Mmoja, baba yao Yakobo aliyebadilishwa jina akaitwa Israeli ndiye aliyesababisha madhara kwa watoto wake kuingia kwenye mateso. Watoto wake na ukoo wake ulikuwa unavuna tabia ya baba yao. Kwa nini? Yakobo na Esau alianza ugomvi toka tumboni mwa mama yake. Wakati anazaliwa hakutaka Esau awe mkubwa, alimshika mwenzake kisigino. Ndio maana jina Yakobo, jina hilo lina majina matatu. Jina lingine walimuita mshika kisigino, anamzuia kaka sio mkubwa. Jina la kawaida akaitwa Yakobo, lakini jina la tatu, tafsiri ya Yakobo ni maana yake mdanganyifu. Sasa kama wewe unaitwa Yakobo hapa, hebu omba Mungu asikufanye kuwa mdanganyifu. Tafsiri ya Yakobo mdanganyifu. Sasa nataka nikwambie jinsi alivyolipa tabia aliyoipanda toka zamani. Anakuwa anajua kaka yake ndio mkubwa, anamwambia niuzie uzaliwa wa kwanza, mimi ndio mkubwa. Kaka yake anamuuzia kwa kupewa chakula. Ule ulikuwa ni udanganyifu. Asa mimi ndio niwe mkubwa. Kaka yake akampa. Mara ya pili, wakati wa kaka yake kubarikiwa na baba yake, mama yake alimsonga kajifanye ndo ametengeneza chakula cha kumpa baba yake Isaka ale ambariki. Udanganyifu. Akapeleka chakula, baba yake akala, akambariki. Baraka haziwezi kurudi ukishazimwaga kwa mtu. Sasa alipobarikiwa, kaka yake akataka kumuua, ikabidi akimbie. Kwenda makimbioni, uongo alioufanya ulimfuata. Amefika huko anapata mchumba aliyempenda, alimpenda Rebeka. Siku ya kumleta wakamletea Raheli. Alichopanda anavuna. Anakuja kugundua sio yule aliye, wakamwambia ukishakuwa naye ni wa kwako, hatumrudishi. Wakamdanganya, ndicho alichopanda. Ikabidi amuoe Raheli kwa mara ya pili, miaka 14. Anarudi kutoka makimbioni, anakutana na malaika njiani. Unajua alikuwa ni mtu wa kupata baraka kwa nguvu, sio kwa upole, no, kwa kunyang'anya. Anamwambia malaika, wewe si ndo malaika, leo mpaka unibariki. Malaika anamwambia mimi siwezi kubariki, sijapewa kubariki. Anasema huondoke hapa, kama ni ngumi zinapigwa, lakini lazima nibariki. Ikaanza mieleka. Malaika anamwambia niache niende, amekamata, hakuna kutoka hapa, niache. Tangia usiku, si wa saa 5 si saa ngapi, mpaka kuna pambazuka, mieleka inafanyika. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, akiamua jambo habadiliki. Kuna pambazuka, malaika akamtegua mguu. Sasa akamwambia, kwa kuwa wewe umetaka, alichokuwa anadai ni chema, anataka baraka, basi pewe baraka, utaitwa Israeli, kwa sababu tafsiri ya jina Israeli, umepigana na Mungu ukashinda. Ni mpiganaji. Sasa kilichoendelea kwa Yakobo, nasema nina maana gani kuomba toba na nina maana gani kuleta ujumbe huu? Tunaweza tukaingia kwenye matatizo, kumbe wasababishi ni sisi. Ndio maana naongea habari za wana wa Israeli au Yakobo mwenyewe. Sasa Baba wa makamu. Ile dhambi ya udanganyifu ikahamia kwa watoto. Amezaa watoto kwa wake zake wawili, watoto 12. Sasa akampenda mdogo, ikabidi yule aliyependwa udanganyifu upite kwa huyo huyo. Sio ulidanganya, na utadanganywa tu. Upandacho utavuna. Watoto, amemtuma mtoto Yusufu kwenda kuangalia ndugu zake. Leo ule udanganyifu alioudanganya toka ujana wake unarudi. Yusufu amezeeka sasa, Yakobo amezeeka, ule udanganyifu unarudi tena. Anambia huyu si ndo anapendwa, ndo anaotaota ndoto hiyo, tunamuua leo. Alafu tutamchinja mnyama, tutamwambia baba damu hizi, tutapaka nguo yake baba ya mtoto wake aliyependwa, tutapeleka damu kwamba mnyama mkali ameshamuula. Wakamkamata wakamtumbukiza shimoni afie humo. Lakini baadaye wanakuta kwamba wanunua watu wanapita wakasema sawa, wakamuuza. Wakaenda na kanzu ile ile kwa baba yao. Baba, hii kanzu tumeiokota. Ya Yusufu wenyewe yuko kwenye machungu, hatujamuona. Wote 11 wote wakashika uongo, na walishika nadhiri ya uongo, hakuna aliyefichua siri. Ukiyapata madhara ulipanda, lazima uvune. Hata kitubu lazima uvune. Yakobo anavuna madhara ya kudanganya kwa kupotelewa mtoto mpendwa. Miaka inapita, yule mtoto anaenda utumwani Misri. Anatenda mazuri kwa sababu alikuwa mwema, lakini kilichoendelea, wale wana wa Israeli huko utumwani hawakupendana. Na ndio maana Musa amekuwa anakuta hawapendani, wanadhulumiana, mmoja anapiga mwenzake. Yaani Misri imepewa kuwatesa na kuwafanya watumwa. Ukifa kufa, wewe si mgeni, wewe si mhamiaji, kufa. Alafu wenzako mliotoka nao na wenyewe ukiwa na kahela wanakunyang'anya, kufa. Wana wa Israeli, watoto wa Yakobo, roho ya upendo haikuwepo. Ilibidi tu wakae chini ya Farao, awapige mijeledi kweli kweli, wafanye kazi ngumu kweli kweli, ili wawe na toba. Kuna wakati tukiingia kwenye matatizo tusilaumu tunaowaona, tuangalie wazazi wetu walipanda nini. Ndio maana tunapita hapo tunapopita. Wazazi wetu walizalisha jambo gani la kutufanya tuteseke, ili turudi kwenye njia nzuri na dhambi ya wazazi wetu iondoke. Lazima tutubu kwa ajili ya wazazi wetu, lazima tutubu kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Kiwa ukikuta mtu anaua mwenzake, ujue kuna kosa lilifanyika nyuma, lazima tuanze toba. Sasa sio kazi yako kupekua nani kakosea. Umebeba kosa, umebeba. Umebeba hukumu, umebeba. Leo nimevaa gunia. Ili gunia ili likatengeneze mahindi, libebe mahindi. Leo linaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Leo linaingia kwenye maombi. Kwa makosa tuliyokosea, kwa lawama tuliolaumiana. Nataka nikwambie, unafika wakati kuna watu wanajiweka vimbelembele kuwa waamuzi. Inatoka sauti kwa ndugu zako, aliyekuweka kuwa msemaji wetu wewe ni nani? Wakati wa wana wa Israeli kupata msemaji ulikuwa haujafika. Wanakufa kama mbwa, hakuna mtetezi. Vilio vinaenda tu mbele za Mungu, na Mungu hakutaka kusikia mapema. Musa ana moyo wa kuwahurumia, lakini ilikuwa sio kanuni ya Mungu ufike wakati Musa wahurumie. Mungu naye akamwambia Musa, lazima uondoke kwa makosa ya uuaji, sio wakati wa kuwahurumia. Kuna wakati tunaweza tukawahurumia ndugu zetu wanaumia, lakini kumbe makosa ni yetu sisi, ni yetu sisi wachungaji. Tunaweza kuiona Tanzania inapigwa, tunaumana, tunauana, tunavunjana miguu, lakini sisi wachungaji tukaenda kulaumu. Sio kazi yetu, kazi yetu ni toba. Unalaumu Mwizi wa sadaka. Unataka tu sadaka za watu. Umevaa uchungaji kisiasa siasa tu, hakuna chochote ndani, hakuna toba yoyote ndani. Kabla ya lawama umeingia mara ngapi kwenye maombi? Ukatubu kwa ajili ya dhambi ya viongozi wako, ukatubu kwa ajili ya makosa ya taifa lako, ukatubu kwa ajili ya ndugu zako. Israeli hawakuwa na toba mpaka Mungu alipoona kwamba watu hawa roho ya baba yao Yakobo ya dhuluma imeondoka, ndipo akasema Musa na kutoa. Na Musa kule alikaa miaka 40 kule wanateseka, wanalia. Na ninaomba Mungu yasitukute kama ya Waisraeli, yasitukute mabaya kama yale. Maana kuna wakati tunaweza kudhani Mungu anachelewa, kumbe anaona, lakini anataka kwanza sisi turudi kwenye ukweli na kwenye nafasi yetu. Haleluya! Lazima turudi kwenye nafasi yetu, kujua nafasi yetu ndani ya nchi yetu ni nini. Kuna mtu anaweza akapewa nafasi ya kutubu mbele za Bwana, akatubu mpaka Mungu akasema kwa kuwa fulani ametubu na iponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mambo ya Nyakati ile sura wa pili sura ya 7 na ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutubu mbele zangu na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao na kuwasamehe dhambi yao. Unajua nchi haiwezi kuponywa kama sisi tuko vibaya. Serikali haiwezi kuponywa kama sisi tuko vibaya. Mnajua hilo? Nchi itapona sisi tukiwa vizuri. Nchi itapona sisi tukiwa na toba. Biblia hapa inadai toba. Biblia inadai toba. Hatuwezi kuhubiri kupendana wakati ndani tumemtenda Mungu dhambi, wakati tunamuudhi Mungu. Mungu hawezi kuwa upande wetu, kama ambavyo Mungu hakuwa upande wa Musa kabla hajamtetea, kabla hajamteua, alimfukuza waendelee kuteseka. Unaweza ukajifanya msemaji ukakatwa kichwa, na hiyo Mungu halitamsumbua, na siombe iwe hivyo. Unaweza kuwa msemaji ukasema vibaya ukakatwa kichwa. Maana nasema kisiasa siasa tu, wala usemi kimaombi maombi. Unasema kikashifa kashifa tu. Unajua ukikasirika unaweza usiombe vizuri, unaweza usitamke vizuri. Ukikasirika unatakiwa urudi kwenye toba. Wewe uliyekasirika, uliyedhulumiwa, unatakiwa urudi kwenye toba. Mungu, mbona nimedhulumiwa? Nimekukosea wapi? Usimtazame mdhulumaji, tazama kwanza kosa lako. Nimedhulumiwa Mungu, nimekosea wapi? Huyu mdhulumaji amefikaje kwangu wakati mimi niko vizuri? Amefikaje? Hawa wadhulumaji wamefikiaje ndugu zangu? Imekuwaje? Naomba Mungu nisamehe mimi. Unajua Danieli akiwa utumwani alitubu dhambi ya ndugu zake. Yeremia aliwaambia wana wa Israeli, unajua hili taifa limepita katika mazingira magumu sana. Wametoka Misri, wamerudi, wamekaa wakamwasi Mungu tena. Mungu akasema mnaenda Babeli, na akasema Nebukadneza atakuwa mtumishi wangu wa kuwanyosha, atawapiga viboko mpaka mnyoke. Nebukadneza anawachukua na Yeremia, unabii wa Yeremia ulikuwa wa kuvunja, kubomoa na kuharibu. Maana yake kulitoa taifa mahali pao liende kwingine. Na aliwaambia mtatoka tu, mpende msipende. Manabii wengine wakasema Mungu wakati yuko hapa, akasema sasa mimi nasema. Wakamfunga jela. Unajua Wayahudi walikuwa na serikali wao wenyewe na dini wao wenyewe, wakamweka jela. Kwani natabiri unabii mbaya. Akasema sasa mtaona, lazima mtaenda utumwani. Na wewe mfalme kama unabisha kwenda na Nebukadneza watakutoboa macho. Ezekiel yule mfalme akatobolewa macho, mara alikuwa anabisha, akaenda Babeli ni kipofu. Hasira ya Mungu imeshuka. Nina maana gani kusema haya? Mabaya yoyote yanapotukuta katika nchi, sisi ni kurudi kwenye toba. Haleluya. Utawala unapofanya jambo lolote baya, sisi ni kurudi kwenye toba.
Watazame wale, tujitazame sisi kwanza. Tukipona sisi watapona wale. Tukiwa vizuri sisi watakuwa vizuri wale. Biblia inatuambia watu wangu wakijinyenyekesha nitaiponya nchi yao. Tunataka Mungu aiponye nchi yetu isipigwe. Mungu aiponye Tanzania isipigwe. Mungu alete moyo wa toba na unyenyekevu tusipigwe. Mungu alete moyo wa kupendana tusipigane. Tusiumizane. Tusiharibiane maisha, tusidhulumiane. Lakini kwanza turudi kwenye toba sisi. Walio tayari kuja madhabahuni kutubu pamoja na mchungaji, mje hapa. Tunaingia kwenye toba. Anayetaka kutubu kwa dhati na anajua anamuomba Mungu amsamehe na isamehe nchi, njoo madhabahuni. Njoo madhabahuni. Na huko uliko utapiga magoti, kama ni kugaragara utagaragara. Mungu anaangalia matendo, unatenda nini? Unajua huwezi kumuomba Mungu umesimama kibosi bosi. Anguka chini, pomoka miguuni pake. Nimevaa vazi hili kama alama ya kunyenyekea kwamba sisi hatufai, hatuna chochote. Saa yoyote unaweza kaondoka, saa yoyote unaweza kafa. Ni mjinga peke yake watu wanapopigana nguma anashangilia. Ni mjinga peke yake watu wanapouana anashangilia. Ni mwenye mapepo peke yake watu wanapovunjana miguu anashangilia. Ni mpumbavu peke yake watu wanapofanyana madhara anashangilia. Mwenye upendo na anayemjua Mungu aliyewaumba wale watu, hata kama ni wajinga, lazima nyenyekee mbele za Bwana, lazima aombe toba. Unajua mara nyingi wanawake wakikuta wanaume wanagombana wanaanza kulia wenyewe. Hamjifunzi? Wanaume wakianza kupigana mwingine anaanza kutafuta nyundo. Wanawake nguvu zinaisha, takimbia hawawezi. Sisi ndani mbele za Mungu wote ni wanawake. Mjipange tu, sio lazima kwa mstari. Vyovyote vile, kaeni tu hapo. Sio mstari. Tunaenda kuiwakilisha nchi yetu mbele za Bwana. Tunaiombea toba na Watanzania, tunawaombea toba, tunajiombea toba, tunaiombea toba nchi yetu. Macho ya Mungu yatazame kwa nini tumefika hapa tulipo na tuendako kukoje. Wakati wimbo unaimbwa, tutakuwa na tafakari. Naomba mlio nyuma msogee karibu. Ili viti vilivyo wazi naomba mvijaze, ili picha inapopita ipite vizuri. Pigeni magoti mlio mbele hapa.
Sasa uliyeomba unaweza kurudi kwenye nafasi yako.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza usimalize kushuti. Ngoja nikate.